Fursa, kijana na ajira, kijana na uchumi, kijana na maendeleo. Viva vijana, viva! Leo kilichokutusanya hapa ni tukio la kukabidhiwa vifaa vya kilimo kama tulivyotangazia na kuwaomba waweze kuja na kushuhudia makabidhiano haya mafupi, hafla fupi ya makabidhiano haya. Na vifaa ambavyo tumevipokea ni power tiller pamoja na rice mill. Power tiller za kisasa kabisa takriban 24 na implements zake. Implements ni vile viunganishio vyake ambavyo unaweza kulima kwenye ardhi ngumu, ardhi yenye unyevunyevu katika vipindi vyote. Lakini pamoja na hayo wametupa rice mill takriban 18. Na vifaa hivi ndugu zetu hawa wamewiwa kufanya hili jambo kubwa kutokana na kazi nzuri na njema inayofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, kufungua nchi, kufungua fursa. Na hizi fursa sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeona tusibaki nyuma, tuzikimbilie. Na leo ndugu zetu wa Ame Group katika kutimiza lengo letu hilo, maono yako wewe mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, katika kuhakikisha vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote wa Kitanzania wanafanya siasa lakini wanakuwa na uchumi wao. Kwa hiyo sisi tunaamini kwetu hii ni fursa kama vijana ya kuweza kuikamata. Na sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tuna dhamana ambayo imeainishwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi, lakini pia kwenye mpango kazi wetu wa kuhakikisha pamoja na kwamba tunafanya masuala ya kisiasa, lakini siasa yetu lazima iendane na kuhamasisha uchumi. Kushatoa maelekezo kwa idara yetu ya uchumi, uwezeshaji na fedha kuandaa mpango mzuri wa jinsi ya kutumia vifaa hivi vikawa na manufaa kwa vijana ndani ya chama, lakini vile vile tukawaangazia vijana nje ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi tunafahamu, ndugu mwenyekiti, kwa dhamana uliopewa na kwa sababu CCM ndio chama dola, wewe husimami hapo kama mwenyekiti wa vijana Chama cha Mapinduzi peke yake, unasimama hapa kwa niaba ya vijana wote wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi tumekwisha toa maelekezo hayo na mkuu wetu wa idara ameweza kuyafanyia kazi, na nina imani muda sio mrefu tutaanza kuona mipango ya matumizi bora na sahihi ya vifaa hivi ambavyo wewe utakabidhiwa rasmi siku ya leo.
Gani? Hawa ni ndugu zetu wa karibu, ni marafiki zetu wa karibu na ni washirika wetu wa karibu mno. Wapigeni makofi.
是的，照顾你们。
Nimesema hili nilizungumze kidogo ili muweze kuelewa urafiki wa Wachina na Watanzania.
他说这个为了要给他们知识，就关于坦桑尼亚和中国的友谊。
Lakini pia kwa kuwa leo tumekutana Umoja wa Vijana ni taasisi ya kisiasa, lakini mbali ya siasa, taasisi yetu ya Umoja wa Vijana inalo jukumu la kuwasaidia kimaendeleo na la kuwasaidia kiuchumi vijana wote wa Kitanzania pasi na kujali dini zao, pasi na kujali makabila yao, pasi na kujali vyama vyao na pasi na kujali rangi zao.
所以他就说，因为他们的那个年轻机构是政治的机构，但是他就说他们就服务就是没有什么不一样的那种。他就说他们在这里一起，他们不管他们的那个部落啊，他们是国籍啊，还有其他的什么什么的那种。
Sasa wakati tukiendelea kuwasaidia au kuanza kwa namna gani tunaweza kuwasaidia vijana wa Kitanzania kiuchumi, kamati ya utekelezaji wa Umoja wa Vijana ikiongozwa na mimi tukakubaliana kumtuma mwakilishi mmoja kwenda Uchinani, na tukamtuma kwa kazi kubwa mbili. Tulimtuma katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hebu inuka wakuone.
他说为了就是发展，就是他就让他代表坦桑尼亚的年轻去中国那边。
Katibu mkuu tulimtuma jambo kubwa moja, ni kwenda kuona kwa namna gani tunawatafutia fursa vijana wa Kitanzania.
就是我们就让他去中国那边，为了找年轻的机会。
Kwa hiyo tulipomtuma alipokwenda, Tukapata msaada wa vifaa hivyo ambavyo yeye alivyosema.
所以他就只找到了那个农业机器。
Lakini kizuri zaidi ambacho sasa hichi ni cha pili na ndio kikubwa kinachokuja baada ya hapa,
最重要的一个是，
tumepata na watu wengine ambao wako tayari kushirikiana na Jumuiya ya Umoja wa Vijana kuhakikisha tunajenga maabara kubwa hapa Tanzania.
他们已经找到了另外的中国企业，他们来这里就是合作，就是跟他们合作。
Sasa muone kazi nzuri ambayo Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumeifanya, lakini tumekubali yale maneno kweli, mwanamke ukimpa kazi ataifanya na ataifikisha kwa kiwango kile.
所以他就说能够看，因为她是女生，我们这边是女生，可能是我们不信他们，所以他就如果是女生，能够给她一个机会，她就会做到。
Na tulituma SG kwa sababu mwanamke, tuliangalia uongozi mzuri na mwema uliokuwepo wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
就是按照就是这里坦桑尼亚的总统那个领导这里的萨米亚苏。
Na yote haya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na ndugu zetu hawa tunawafanya ni kumuunga mkono Daktari Samia katika falsafa yake ya kilimo kupitia BBT.
所以他就说，他们和你们都支持坦桑尼亚的总统萨米亚苏鲁，通过就是我们的那个数字化。
Hivyo nitoe wito na kwa taasisi nyingine za vyama vya siasa na taasisi nyinginezo zinazojishughulisha na masuala ya vijana kuona kwa namna gani tunaweza kuwasaidia vijana katika kukwamua uchumi wao na maisha yao. Kazi hii sio ya serikali, ni kazi yetu sote kama viongozi.
所以他就说这个事情我们都就是承担，也不是政府啊，就是每个人可以做这个事情，就是要支持年轻。
Sasa kama alivyoeleza katibu mkuu kuhusu ugawaji wa vifaa hivi, tayari nimewachia wao waendelee kuwaratibu kuona namna gani vinawafikia vijana wa Kitanzania wenye uhitaji na vifaa hivi.
所以这个机器他已经安排有一个人，他就会就是怎么分配这个机器啊。
Tunaposema kijana na kijani, maana yake tunamaanisha kijana na uhai, tunamaanisha kijana na pepo, tunamaanisha kijana na maendeleo. Sasa ndio ile kauli yetu tulosema tunazima zote. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na asanteni sana kwa kunisikiliza.
谢谢。